Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa yetu katika kitabu cha Bulughul Ma'muli fil Ihtifai wal Ihtifali bi Maulidi Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Lengo la msingi ni kuwajuza watu wafahamu vizuri maqasid au makusudio ya watu wa maulidi, na wasiwe ni watu ambao wanaopandikiziwa vitu ambavyo havipo, kwa sababu sasa hivi kuna kundi la Mayahudi wa Kizayuni ambalo limechomekwa katika dini tukufu hii ya Kiislamu. Lengo la kundi hilo ni kueneza fitna baina ya Waislamu. Yaani hilo ni kundi ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kutengeneza fitna baina ya Waislamu, wachukiane wenyewe kwa wenyewe, watukanane, lakini kadhalika. Na alama ya kundi hilo utaona, kwa maana katika kundi hilo utaona ni kwamba wao walishaingia peponi kabla ya kufa, na wao ndio wana ilmu ya ghaibu, kwa maana wana ilmu ya ghaibu ya kumjua nani wa peponi, nani wa motoni. Funguo za peponi wanazo wao na funguo za motoni wanazo wao. Hum sharrul bariya, hao ni viumbe waovu kabisa kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sifa zao watakuwa wanasoma maneno ya Bwana Mtume Muhammadin Lakini wayamraquna minal islami kama yamraqu samyatu minar rami, na hawa watu namna walivyo watakuwa wanawatoa watu katika dini tukufu ya Kiislamu kama jinsi ambavyo unavyoona mshale unavotoka katika upinde wake.
sallallahu alaihi wasallam.
Yani ndivyo walivyo, yani alama zao wala mpati tabu kuwajua watu wa namna hiyo, fitna wakubwa hawa katika hali za namna hiyo, Mayahudi wa Kizayuni. Sasa inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, siku hii ya leo tutakwenda kutazama katika darsa letu ashabihatu thalitha warad alaiha, tutakwenda kutazama shubha namba 3 na kuitolea raddi hiyo shubha ambayo wameiweka hao Mazayuni katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Naam. Anasema mwandishi wa kitabu hiki, qauluhum, maneno ya hawa Mazayuni ambao wameingizwa na kuchomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu, kauli zao huwa wanasema hivi: la dalila ala fi'li lmaulidi, hakuna dalili yoyote katika Qur'ani wala hakuna dalili yoyote katika sunna za Bwana Mtume Muhammadin ala fi'li lmaulidi, kufanya mkusanyiko ule wa maulidi.
sallallahu alayhi wasallam
Na cha ajabu wakisikia neno maulidi basi uoza unakaa kichwani, yani wanakuwa wanajua maulidi ni kitu fulani hivi bila kujua kwamba maulidi maana yake ni nini. Maulidi ni ijtimau nasi, kwa mujibu wa mustalaha ya watu wa maulidi, ni ule mkusanyiko ambao wanaokusanyika watu, wa qira'atu ma tayassara minal Qur'ani, na kusoma kiasi kidogo cha Qur'ani, lakini kadhalika kupeana mauidha, lakini kadhalika kupeana sira za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo maulidi kwa mustalaha wa watu wa maulidi. Kwa hiyo ukikurupuka na wewe kwa maana maulidi haifai, bid'a, balala, wakati hujajua maulidi maana yake ni nini, wewe na wao njia kwa sababu ni Mazayuni ndicho alichokusudia katika hali za namna hiyo.
moja,
Sikiliza sasa maneno yao wakisema la dalila ala fi'li lmaulidi, hakuna dalili ya watu kufanya nini?
Maulidi.
Faljawabu alaihi, majibu ya hilo yanakuja hivi: inna adama dalili laisa bidalili. Kuna kanuni ya kisheria inayosema ya kwamba kukosekana kwa dalili haiwezi kuwa dalili. So tunaenda sawa?
Naam.
Yani ikiwa dalili inayoharamisha inayosema maulidi ni bid'a, ikiwa haipo dalili, kwa maana aya inayotaja wazi wazi maulidi ni bid'a, Bas kadhalika vile, na ikawa hakuna aya inayosema sio bid'a, kule kukosekana dalili hakuwezi kuwa dalili. Si unanielewa vizuri hapo?
Naam.
Hii ni kanuni ya kisheria ambayo inasema adamu dalili laisa bidalilin, kwa maana kule kukosekana dalili basi pia nayo sio dalili pia. Kwa hiyo ukisema hakufanya Mtume, maana wapi kakataza? Ndio lazima ije hivyo.
Naam.
Kama hakufanya wapi kakataza? Angesema msifanye maulidi. Lakini wewe ukisema tu bid'a, bid'a ina mlango mpana. Kwa kuwa ina mlango mpana, kwa mujibu wa wanavyoni namna walivyoigawanya hii bid'a, maana yake kwa kuwa Mtume hakutaja wazi wazi maulidi ni bid'a, maana yake kukosekana kwa hili neno la Mtume la wazi, basi kadhalika vile vile sio dalili ya kwamba basi maulidi imekuwa haifai katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Hizo ndo kanuni za kisheria. Lakini wal-i'timadu ala al-majhuli mardudun, na kanuni inasema ukitegemea kisichojulikana basi hilo linarudishwa kwako. Maanake unategemea kisichokuwepo, hilo linarudishwa kwa nani?
Kwako.
Ukisema hakufanya na wakati hakuna sehemu inayoonyesha ya kwamba alikataza, maana yake unategemea ambacho hakipo. Kwa kuwa unategemea kile ambacho hakipo, basi hili linarudishwa kwako mwenyewe, kwa mujibu wa watu wa sheria wanasema katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa?
Naam.
Tunakwenda vizuri?
Naam.
Haya hayawezi kuingia katika vichwa vya mazayuni waliopandikizwa.
Naam.
Unajua hatari iliyokuwepo ni kwamba watu wamepandikizwa pandikizwa tu katika hali ya aina moja au nyingine. Jana nimetumiwa klipu ya mtu mmoja Mrundi huyu, na kama mnavyowajua Warundi jinsi walivyo, sio wote lakini wengi wao ni hatari sana hawa watu. Huyu bana yeye ameona klipu yangu ile, klipu yangu ambayo nilizungumza hapa katika darsa letu nikieleza kwa ufasaha kabisa juu ya suala zima la Maulidi Nabii Muhammadin
Sallallahu alayhi wasallam.
Na yeye katika klipu yake akawa ameeleza, anasema watu wa maulidi, yani maulidi, yani ni wajibu kwa kila Muislamu duniani ailani maulidi na awalani watu wa maulidi, kama anavyosema yeye mwenyewe kwa kauli yake, simsingizii hiyo kauli yake, nyote mtaisikia hapo katika hali za namna hiyo.
Kwa kila Muislamu maulidi yaipige vita, maulidi ya ilani na walani wenye kufanya maulidi.
Cha ajabu ndo mtu huyu huyu alivyokuwa muongo wa ajabu na anayeshangaza umma na jamii. Karudi kwa mtindo mwingine. Kwanza anasema kwamba mimi nimetoa maneno yake, nimefuta nikaweka maneno mengine.
Kwenye mtandao kuko anaweka picha, ni Mtanzania huyo, anaweka picha anasema maneno kadha wa kadha. Maskini amechukua neno akafuta akaweka lenye alitaka.
Hii inaingia akilini, yani nimefuta nikaweka maneno. Hebu sikilizeni haya maneno yake au ya nani? Ya kwangu mimi.
Kwa kila Muislamu maulidi yaipige vita, maulidi ya ilani na walani wenye kufanya maulidi.
Sasa katika hali ya namna hii, huyu bwana ukitaka kujua kama huyu ni fundi la uongo, angalia maneno aliyorudi nayo.
Kwenye mtandao kuko anaweka picha, ni Mtanzania huyo, anaweka picha anasema maneno kadha wa kadha. Maskini amechukua neno akafuta akaweka lenye alitaka.
Yeye anasema ya kwamba aliolani sio yeye, akasoma maneno yanayopatikana katika Diwanul Asri al-Abasi cha bwana mkubwa Al-Mutanabbi.
La ukweli linasema hivi: aduuka madhmumun bikulli lisani walau anna min adaika alqamarani. Ile neno mlikate mumpe hivyo hivyo. Adui wako Mtume amelaniwa kwa kila ndimi, kwa kila lugha, hata kama atakuwa ni mzuri kuliko mwezi na jua. Mmesikia vizuri eh?
Al-Mutanabbi huyu ambaye tunamwita Ahmad ibn Husaini ibn Hasani ibn Ahmad al-Ja'fi almaarufu bi Abi Tayyib al-Mutanabbi madihul khulafai wa jalisul udhama. Huyu bwana mkubwa ambaye yeye ni Al-Mutanabbi, yeye kwanza anaitwa Ahmad ibn Husaini ibn Hasani ibn Ahmada al-Ja'fi.
Ndio anaitwa hivyo huyu bwana mkubwa. Nataka uone maneno yake namna alivyoyasoma huyu jamaa, alafu namna ambavyo hata maskini kuyaelewa maneno yenyewe hayaelewi kabisa. Alafu huyu ndo anaweza kuwa shekhe, anakaa mbele za watu anakudanganyeni, na nyinyi mnachukua uoza aliopandikizwa yeye huko Saudia. Si vituko hivi? Haya, huyu bwana mkubwa almaarufu bi Abi Tayyib anajulikana kwa jina la Abu Tayyib Almutanabbi. Ni nani yeye huyu bwana mkubwa Almutanabbi? Madihul khulafa, yeye ni mshairi wa kuwasifia makhalifa, lakini kadhalika wajalisul udhama, na alikuwa ni mtu anakaa katika vikao vya viongozi wa kiserikali, kisiasa na nini, ndio kazi yake, anatoa mashairi kuwasifia hao. Lakini katika hilo ana maneno ambayo aliyosema, anasema aduuka madhmumun likulli lisani walau kana min a'daika alqamaran. Ndio maneno aliyosoma huyu jamaa huyu.
La ukweli linasema hivi: aduuka madhmumun bikulli lisani walau anna min adaika alqamarani. Ile neno mlikate mumpe hivyo hivyo. Adui wako Mtume amelaniwa kwa kila ndimi, kwa kila lugha, hata kama atakuwa ni mzuri kuliko mwezi na jua. Mmesikia vizuri eh?
Cha ajabu nilichoshangaa zaidi, sikiliza tafsiri ya haya maneno namna alivyoileta.
Aduuka madhmumun bikulli lisani walau anna min adaika alqamarani. Adui wako Mtume amelaniwa kwa kila ndimi, kwa kila lugha, hata kama atakuwa ni mzuri kuliko mwezi na jua.
Si vituko hivi? Anasema madhmumun, maana yake katafsiri mal'unun. Umetoa wapi lugha ya namna hii? Madhmumun iwe mal'unun hapa? Subhanallah, hichi Kiarabu gani hiki jamani? Ndio mtu huyu kwamba mnasema kwamba anaongea haki, uongo, anakudanganyeni dhahiri kabisa. Madhmumun manake mal'unun. Subhanallah. Haya, et aduuka, sikiliza maneno ya haki. Aduuka madhmumun bikulli lisanin walau kana min a'daika alqamaran. Hebu toa tafsiri kwanza tukusikilize.
Aduuka madhmumun bikulli lisani walau anna min adaika alqamarani. Adui wako Mtume amelaniwa kwa kila ndimi, kwa kila lugha, hata kama atakuwa ni mzuri kuliko mwezi na jua.
Subhanallah, ndo tafsiri hayo maneno hiyo. Hiyo ndo tafsiri ya haya maneno kweli? Rudi darasani ndugu yangu. Ukitaka kujua tafsiri ya haya maneno iliyo sahihi, nenda katika, yani endelea katika hizi beti namba 2 hapa. Alafu sikiliza maneno nasema, walillahi sirrun fi ulaka wa innama kalamu al-ida darbun min al-hadhayani. Shakutafsiria hiyo madhmumu ule tafsiri hapo, kwa maana kwamba ni mal'un. Madhmumu haiwezi kuwa mal'un, hasa ikikaa katika maeneo haya. Aduuka madhmumun bikulli lisanin, maana yake adui yako atashushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ulimi. Walau kana min adaika alqamaran, hata kama itakuwa kwa maadui zako wanamiliki jua na mwezi katika hali za namna hiyo. Ndio maana yake katika hali za namna hiyo. Lakini walillahi sirrun fi ulaka wa innama, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana siri ya kukupaisha wewe Bwana Mtume Muhammadin. Na hakika si jingine. Sikiliza bwana mkubwa Almutanabbi anasema kalamul ida, anatafsiri madhmumu sasa hiyo maneno ya uadui, darbun min alhadhayani, ni aina ya kumshusha mtu awe dhalili katika hali ya aina moja au nyingine, sio malun kwamba amelaniwa. Kama unadanganya watu mchana kweupe kabisa kwamba amesema Almutanabbi kwamba madhmumu manake kulaniwa. Subhanallah. Na majitu yamekaa pale na ndevu zao maskini yanadanganywa kweupe kabisa. Kiarabu gani hiki? Aduuka madhmumun, Kiarabu cha wapi hiki? Cha wapi hiki? Subhanallah. Alafu hawa ndo wanajiita kwamba wanaishi vile walivyoishi sahaba. Hivi uongo dhahiri kabisa mbele za watu. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, huyu bana akaja akasema ya kwamba yeye sio aliolani. Wakati hapa sisi tunamuona anatoa amri watu walaaniwe. Yani yeye anatoa amri watu walaaniwe, yeye huyu. Alafu hapo hapo anasema yeye sio alolani. Zipo aya nyingi, yani zipo aya ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelani. Kalani watu wa Maulidi. Wapi Mwenyezi Mungu katoa aya Ndani ya kitabu cha Qur'ani anawalani watu wa maulidi. Aje hapa, hii klipu naomba mfikishieni. Tunaomba atoe klipu aeleze aya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani watu wa maulidi walaaniwe. Atoe aya. Asitaki kuleta uhuni hapa. Kwa sababu sisi tunafahamu ndani ya Qur'an kuna aya 15 ndio zilotaja maneno ya laana na mushtakati zake. Na hizo laana zinakwenda kwa kina nani? Ndio nataka kwanza aje atoe hiyo aya inayosema inna ashabal maulidi lu'inu fi dunya wal akhirah. Watu wa maulidi wamelaniwa duniani mpaka akhira. Aje atoe aya ya namna hiyo ili mimi nimnyooshe vizuri sasa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na nitamning'iniza kisawasawa hasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha anasema kwamba eti huyo mtu ni mkorofi, yani huyo mtu ni mbishi, aliwahi kuongea na mtu sijui Abdu nani. Mimi mtu gani huyo niliongea naye mimi?
Na huyo mtu aishazungumza na Sheikh Abdul Hamid, aishazungumza na washekhe wengi sana, ni mgumu, ni mbishi asla.
Muulize vizuri huyo, anakuambia aliwahi kuongea na mimi, aliongea na mimi wapi, nilikutana naye wapi? Muulize. Sasa kuleta uongo hapa. Huyo si alikuwa anadandia dandia mambo kwa mbele. Nikamueleza nikamwambia hizi kulu zimegawanyika mara 41. Leta hapa hizo kulu. Akatafuta kwenye magugo huko akakosa. Katafuta tafuta, maana ndo majibu yao hawa. Hawa jamaa majibu yao ni lazima akaende akatafute tafute kwenye magugo huko, akikosa kwenye magugo huko ameumia. Manake majibu hamna. Ndivyo alivyo. Sasa kama anakuambia wewe sijui huyu mtu si ni mbishi, si nani, yeye huyo mtu nilikutana naye wapi na katika mazingira gani? Sasa kuleta uhuni hapa, takuongopea watu mchana kweupe katika hali za namna hiyo. Sasa kwanza, jambo la kwanza, rekebisha lugha. Madhmumun sio mal'un. Sio mal'uni kabisa. Kama hujui lugha sema, sisi tutakufundisha insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la pili, leta hiyo aya inayosema watu wa maulidi wamelaaniwa. Leta hiyo aya, kwa sababu ndani ya Qur'an zipo ni aya 15 tu zinazoeleza suala la neno laana na mushtakati zake. 10 na ngapi?
15.
Na katika hizo 15 mimi sijaona sehemu amesema watu wa maulidi wamelaaniwa, sijaona. Sijaona kabisa. Kwa hiyo uzayuni, yani kwa maana Uyahudi wa kizayuni, ni kutengeneza uongo, kuwapandikizia watu maskini. Nao walokaa nao hapo mbele ni watu ambao hata hawajielewi, maskini hawajielewi, wanaona bonge la shekhe maskini anawadanganya kwa upe. Subhanallah. Sikiza hii aya, nataka nisome aya moja tu katika hizo aya za laana hizo. Yani nitasoma aya katika Suratu Al-Imran kuanzia aya ya 86 mpaka 89. Sikiliza maneno. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinatu wallahu la yahdi al-qauma adh-dhalimin. Ulaika jazaohum anna alayhim la'nata Allahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhab wala hum yundharun illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Haya ni maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kaifa yahdi Allahu qauman, ni vipi basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaongoza watu ambao kafaru ba'da imanihim, waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya wao kuwa ni watu wenye imani. Kwa maana baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu akamkufuru Mwenyezi Mungu. Sikiliza haya maneno, naomba tuende vizuri. Miongoni mwa kufuru za kumkufuru Mwenyezi Mungu ni kumgawanya Mwenyezi Mungu katika migawanyo mitatu ya tauhidi: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Si ndio tunaona hawa wanasema kwamba tauhidi zimegawanywa katika
Rububia, ilahi,
ilahia, rububia, asma wa sifat. Maana Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Kuna ukafiri zaidi ya huu? Kama ikiwa watu wanastahiki kuwa na laana, hawa wanaepukaje na laana za Mwenyezi Mungu kwa ujasim, kumtia Mwenyezi Mungu mwili katika hali za namna hii? Wanaepukanaje hawa?
kuna
Si hatari sana hii. Sikiliza, Allah anasema baada imanihim, baada ya wao kuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, washahidu anna rasula haqqun, Hali ya kuwa tayari wamekushashuhudilia yale yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammadin Ni mambo ya kweli, ni ya haki kabisa yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Wajaahumul bayinat, na tayari ukawajia wao ubainifu, kwa maana Qur'ani ikawajia. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuyaongoza majitu madhalim. Dhalim inawezekana mtu akadhulumu nafsi yake mwenyewe, inawezekana akamdhulumu mwingine, inawezekana akadhulumu vyeo vya watu, inawezekana akadhulumu heshima za watu pia, ndo dhalimu huyo. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu anasema nini? Sikiliza, Allah anatoa maelekezo, anasema ulaika jazauhum, hao ambao bila shaka waliomkufuru Mwenyezi Mungu baada ya kuamini kwao na baada ya kuwa na ushahidi wa mtume ya kwamba ni wa kweli na baada ya kuwa wamejiwa na ubainifu kwa maana Qur'ani, Mungu anasema hao jazauhum anna alaihim la'natallah, ya kwamba hao juu yao zitawashukia laana za nani?
Mwenyezi Mungu.
Zitawashukia juu yao laana za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Walmalaikati wannasi ajma'in, na laana za malaika na laana za watu wote zitawashukia watu gani? Kwa sababu wao wamemkufuru Mwenyezi Mungu baada ya kuwa tayari walikwisha ingia katika nini? Katika imani, kwa maana walishamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama walitoka katika imani, laana za Mwenyezi Mungu zinafanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi sio taanin wala sio laanin. Mimi mtume sio mtu ambaye kazi yangu ni kuwachoma choma watu, sawa, na wala sio kazi yangu kuwalaani watu. Haya ni maneno ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam.
Na akasema yoyote yule ambaye anawalaani watu, huyo si muumini, yule ambaye mwenye tabia za kutaani na tabia za laani, huyo sio muumini. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema waliokufuru baada ya kutoka katika imani. Unaona? Kwa hiyo wewe ukisema watu fulani walaaniwe, maana yake wewe ni nani? Ni katika wale watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si katika waumini. Sasa ikiwa wanawajibika kupata laana ni hawa ndo huyu ambaye anasema kwamba watu wa maulidi walaaniwe, huyu ndo anawajibika kupata laana, kwa sababu Mtume anasema hawezi kuwa muumini mtu ambaye anawachoma choma Waislamu wenzake, au kadhalika vile vile anawalaanilani watu, kwa kuwa yeye katoa amri watu wa walani, watu wa maulidi. Manake alioanza kulani wa kwanza ni nani? Ni yeye. Na Mwenyezi Mungu anasema kwa kuwa wamekufuru baada ya imani yao, ya kwa maana kuingia katika imani, na kwa kuwa Mtume anasema huyu si muumini. Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu anasema ulaika jazauhum anna alaihim la'natallah, hao ni wale ambao malipo yao laana za Allah ziwashukie, wal malaikati wan nasi ajma'in, na laana za malaika wote na laana za watu wote. Naona majambo nimemuona sana ifaa kulaniwa, eh? Tunaenda vizuri eh?
Naam.
Eh. Lakini kadhalika Mungu anasema khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhab, na watakaa motoni milele hawatapunguziwa adhabu, wala hum yundharun, na wala hawatatazamwa kwa jicho la rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mbele akasema illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao watakaotubia wakaacha upuuzi wao huo, min ba'dihim, min ba'di dhalika, baada ya kufanya huo ujinga ujinga wao, wakiamua kuacha wakatulia wakatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aslahu, na wakafanya sulhu kwa watu. Tunaona vizuri?
Naam.
Yani hawa ambao kazi yao ni kufarikisha watu, kuwafarikisha umma, Mwenyezi Mungu anasema waache, na wakishaacha watengeneze sulhu baina ya watu, yani wawakusanye watu, watu wawe kitu kimoja, sio hivi ambavyo wanavyofanya wao. Mwenyezi Mungu anasema fa inna Allaha ghafurur rahim, wakifanya hivyo Mungu msamehevu anasamehe. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Ni msamehevu sana na ni mwenye huruma nyingi sana. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa ikiwa kama hivi ndivyo ilivyo, basi sisi tunamwambia huyu jamaa alete aya ndani ya Qur'ani inayotamka wazi wazi kabisa watu wa maulidi wamelaaniwa, alete hiyo aya. Na kama hakuna, basi huyu jamaa ni muongo na ni mzandiki katika hali za namna hiyo. Haya, qala Ibnu Jarir katika aya hii akasema Ibnu Jariri, hadathana Muhammad ibn Abdillah ibn Baziri al-Basri Hadathana Yazid ibn Zurai'i hadathana Daud ibn Abi Hindi an Ikrimata an Ibn Abbas radiyallahu anhu qal, amesema hivi: kana rajulun, alikuwa mtu mmoja, minal ansari, miongoni mwa ansari, watu wa Madina hawa. Aslama, huyu mtu alislimu. Yeye huyu mtu alifanyaje?
Alislimu.
Thumma irtadda, kisha baada hapo akartadi, akarudi katika ukafiri wake. Walahika bishirki, aliporudi kule katika ukafiri wake akafanya ushirikina kupita kiasi, akaamua sasa hivi ndio nafanya wenyewe wenyewe, akafanya ushirikina, si ndio? Thumma nadima, kisha baada ya hapo ile hali ikamjia, akaanza kujutia, kwa nini nimefanya hivyo? Fa arsala ila qaumihi ansalu li rasulallahi hal li min taubatin. Sawa. Kisha akawatuma watu wamuulizie kwa Bwana Mtume Muhammad, Je, akirudia tena na kuslimu katika dini tukufu ya Kiislamu anasamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Sallallahu alaihi wasallam.
Fanazalat, ndipo ikateremka aya hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema aya hizi ndipo zilipoteremka. Kaifa yahdi Llahu qauman kafaru ba'da imanihim, vipi Mwenyezi Mungu atawaongoza watu baada ya kuamini, waliomkufuru Mwenyezi Mungu baada ya kuamini kwao. Washahidu anna rasula haqqun, na wakashuhudilia kwamba mtume ni wa kweli. Wajaahumul bayinat, na ukawajia wao ubainifu kwa maana Qur'an. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hana sifa ya kuyaongoza majitu yaliyo madhalim. Ulaika jazaohum anna la'nata Allah, anna alaihim la'nata Allah wal malaikati wan nasi ajma'in. Hao malipo yao ni kwamba juu yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tajalia laana, lakini kadhalika na laana za malaika wote na laana za watu wote zitakuwa juu yake. Khalidina fiha, na wataishi motoni milele. La yukhaffafu anhumul adhabu wala hum yundharun, kadhalika vile vile watakaa motoni milele na wala hawatapunguziwa adhabu na hawatatazamwa kwa jicho la huruma. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale ambao waliofanya nini? Waliotubia kwa Mwenyezi Mungu, min ba'di dhalika, baada ya kufanya utopolo huo, wa aslahu, na wakatengeneza sulhu baina yao, fa inna Allaha ghafurur rahim, haika Mwenyezi Mungu ni msamehevu na mwenye huruma. Ndio sababu ya kuteremka aya hizi, ni kwa sababu ya huyu bwana yeye alislim baadaye akartadi, lakini akajutia, kisha akaslim tena, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya hizi. Hizi aya haikushuka kwa sababu kuna watu wa Maulidi ndio aya imekuja kwa ajili ya laana kwa laani wao. Huyu jamani muongo sana huyu. Yani sisi, yani hii klipu mfikishieni, alete hiyo aya ndani ya Qur'ani inayosema watu wa Maulidi wamelaaniwa, kama alivyosema mwenyewe. Hayo ni maelezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya alete ili tuweze, ili nimkange vizuri huyu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hali ya namna hiyo, Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri. Kwa hiyo lazima muwe makini kutokana na Mayahudi wa Kizayuni kama hawa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema bwana mkubwa mwandishi wa kitabu hii, wayakfi fi hadhihi alajala, lakini kadhalika vile vile inapendeza katika somo letu hili an naqula, tuseme hivi qaula Ibn al-Qayyim fi hadha al-ma'na, qauli ya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika maana hii, fa innahu, hakika maana hii kad uturida alayhi fi mas'alati al-qira'ati lil-amwat faqala fi kitabi ar-ruh ma nasahu. Aliulizwa huyu bwana mkubwa katika masala ya kuwasomea Qur'ani watu waliokufa. Angalia, aliulizwa katika masala ya kuwasomea Qur'ani watu waliofanyaje?
Waliokufa.
Haya, faqala fi kitabi, akasema ndani kitabu kinachoitwa Ar-Ruh, sawa, man nasahu, sawa, na hii ni nukuu yake, anasema hivi walqailu, na msemi alisema hivi inna ahada min as-salaf, yeye akasema hakika mmoja miongoni mwa masalafi lam yaf'al dhalik, hawakuwahi kuyafanya hayo. Yani yoyote miongoni mwa wale masalafi hawakuwahi kuyafanya hayo, kwa maana hawakuwahi kuwasomea watu waliokufa. Sikia maneno yake haya.
Qail ma la alima bihi ma la alima lahu bihi, huyu bana amesema vitu ambavyo asivyo vitambua. Huyo Ibnul Qayyim kasema vitu ambavyo asivyo, kwa sababu kanuni za kisheria inasema adamu dalili laisa bidalilin, kukosekana kwa dalili haiwezi kutegemewa kuwa ndio
Jua. Dalili.
Wal-i'timadu ala almajhuli mardudun, na kutegemea kisichokuwepo hakikubaliki vile vile katika hali hiyo. Ndio kanuni za kisheria namna zilivyo. Sasa katika hali ya namna fa inna hadhihi shahada, hakika yani ushahidi huu ala nafi ma lam ya'lamuhu ni kuonyesha ya kwamba Ibnul Qayyim anakataa kitu ambacho yeye hakijui katika hali za namna hiyo. Angeuliza kwanza, je, watu wale wanafanyaje? Akajulishwa, basi inawezekana angeeleza vitu vyenye maana sana, kama walivyo wa mazayuni wa sasa. Ukimwambia maulid, wallahi hajui hata maulidi ni nini, yeye anakumbuka bid'a haifai, haramu, shirki kabisa hiyo. Ndio hivyo kweli. Watu wanachekesha sana hawa. Kwa mimi ninachosema, namsubiri aje atoe hiyo aya, alafu mimi nimnyooshe vizuri. Nyosha vizuri kabisa yani nitamnyoosha kisawasawa hasa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sawa? Wama yudrihi anna salafa kanu yafaluna dhalik. Na ni kitu gani kitachomjulisha huyu ambaye aliojipanga kuto kukubali kujua kwamba salafu walifanya hayo? Ni nini unafikiri kitachoweza kumjulisha ambaye kaisha jipanga, sitaki kukubali chochote, mimi nitafuata hivi hivi nilikwambia Saudia? Wewe unafikiri huyo utamnyosha wewe?
Anyoshi.
Huyo atanusuru mshahara tu.
Pai.
Alafu nimeona pale anawaambia watu kwamba wasifanye rukia kwamba ni kazi. Hivi huyu ana akili sawa sawa kweli huyu mtu? Eti msifanye rukia kama nini?
Tafuteni kazi.
Wakati huo huo wao mtu imamu anaswalisha na analipwa. Unalipwa nini sasa? Maana yake ni kazi ile ya kusalisha, ndio maana yake. Mwalimu anakaa anafundisha madrasa, yeye anafundisha madrasa au anafundisha jamia, analipwa. Maana yake ni nini hiyo?
Kazi.
Jamaa wana akili gani hawa? Hicho ni kituko. Kwa hiyo Ibnul Qayyim yeye akawa anatoa hoja kwamba za vitu ambavyo yeye mwenyewe maskini hata havijui. Na mara nyingi sana hawa mazayuni huwa wanakuwa hivi, wanakurupuka katika kutoa hukumu ya mambo ambayo hata wao wenyewe hawayajui. Jamani, mimi nimeona fatwa moja ya kichekesho kabisa. Mmoja katika hawa mazayuni hawa wa Kiyahudi anatoa fatwa, anawaambia watu kuliko mtoto wake kuwa anatembea na mtu wa bid'a ni bora atembee na shoga. Hivyo hivyo, bora atembee na shoga kuliko nani? Yani shoga manake hanithi, ndo maana yake nakusudia. Yani bora atembee na shoga kuliko mtu wa bid'a. Sasa kuna watu wa maajabu kuliko hawa?
Yani.
Ha? Kuna watu wa maajabu duniani kuliko hawa shekhe?
Hakuna. Hakuna.
Sisi tunapambana kupiga vita ushoga, wewe una promo ushoga.
Ndiye
Watu wa namna gani? Alafu wewe unasema tunaishi vile walivyoishi sahaba. Hivi kweli?
takuwa yeye basha.
Itakuwa basha ndio. Kwa namna lazima awe basha tu.
Lazima promo sana.
Hatari sana hii kitu.
Sisi tuna hukumu nao hao. Kukamata
We mambo yana hadi, yana hukumu nzito. Wewe unachukulia wepesi tu kwa mtu. Subhanallah. Watu wa namna gani hawa?
Maana kitendeko mtume umuoni.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mkimuona mtu anafanya vitendo vya kaumu Luti, muweni anayefanya na anayefanywa. Yaani wauawe wote wawili.
Kamata kama mlimani sukuma.
Alafu mtu anakuja sema ni vitu vidogo tu, yani hivyo ni vitu vyepesi kuliko bid'a. Subhanallah. Watu gani hawa? Alafu na nyinyi ndio mnakaa kwamba hawa ndio tunafanya katika sunna. Jamani. Hii ni hatari sana, hatari sana. Kwa hiyo ukimsikia mtu anasema ya kwamba maulidi, na ndio hoja yao kubwa hii, kwamba maulidi haikuwepo wakati wa Bwana Mtume, hakufanya Bwana Mtume, ndio eti ndio hoja. Mwambie kanuni ya kisheria inasema adamu dalili laisa bidalili.
Tayib.
Ukiona sehemu imekosekana dalili ya wazi, Kanuni inatuambia sio dalili ya kukataza kitu au kuhalalisha. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa nini? Wal-i'timadu ala al-majhuli mardudun. Siku zote ukitegemea ambacho hakipo, hilo lako mwenyewe linarudishwa.
Naam.
Unategemea hakufanya. Sasa hakufanya ndo hoja. Wapi mtume alikwenda kukaa Burundi? Kama tendo hakufanya, wapi mtume alienda kukaa Burundi? Kwa hiyo tuseme wanaokaa Burundi wote mubtadiina wamezusha kukaa Burundi. Ah, jamaa vipi hawa?
Sana.
Hebu someni vizuri, mwe na taaquli mardhiya, mwe na akili sawa sawa.
Tumia kugugo. Mbona wanagugo?
Sio kwa wakati kugugo tu mtapotea.
Tunakutumia maiki lakini kwake tuliziona.
Hatari, ni kweli. Ni kweli. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo tunasema fa inna hadhihi shahada ala nafi ma lam ya'lamhu. Anasema ushahidi tunaona kwamba Ibnul Qayyim anakataza ambacho hakukijua, hakijui kabisa. Anakataza kataza tu vitu ambavyo havijui. Sawa? Wama yudrihi anna salafa kanu yafaluna dhalika. Na nini kitachomjuza sasa ya kwamba masalaf, watu waliotangulia, wema waliotangulia walikuwa wanafanya hayo, hali ya kuwa yeye kaishajipanga kuto kukubaliana na ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Sawa. Wala yashhaduna man hadarahum alayhi, na wala hawajatoa ushahidi wa watu ambao walihudhuria mbele yao katika hali za namna hiyo. Kwa unaona mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo lazima tuwe makini na haya makundi ya kizayuni yamechomekwa chomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Lengo ni moja tu, kuwafarikisha Waislamu, kuwagombanisha Waislamu, kuwafanya Waislamu wawe makundi makundi, wavurugane vurugane. Ndio malengo makubwa yaliyoletwa na hawa mazayuni ambao wamechomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Na kubwa zaidi ni yani ukitaka kujua alama zao, kesho nitakuja nitaweka hapa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Mtume anatabiri katika akhiru zamani kwamba mwisho wa ulimwengu watakuja watu sifa zao wapoje na taratibu zao.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nyewe wenyewe mtaona kabisa wazi wazi ndio hawa hawa walikuwa wanazungumziwa na Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Yaani msione zile kelele na mbwembwe nyingi, bid'a, sisi tunapiga vita bid'a. Hakuna cha bid'a, wale wahuni tu wale. Wale ni wahuni na wala hawapo kwenye dini. Wale wapo kwenye dili. Mimi ndo nakwambieni ukweli.
Mshahara.
We Imamu Shafi aseme bid'a zimegawanyika katika sehemu tano. Imam Maliki, madhhabu ya Imam Maliki waseme bid'a zimegawanyika. Madhhabu ya Imam Hanbali waseme zimegawanyika. Madhhabu ya Imam Hanafi waseme zimegawanyika. We nani wa kusema kwamba hapana? Manake wote hao nataka kuniambia ni wazushi na wote hao wataenda motoni. Kweli?
Tayari sana.
Aya, sahaba Bwana Mtume Muhammad Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kafanya kitu akukifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ni'matil bid'a, katumia neno bid'a, ataenda motoni naye kwa sababu mzushi.
Sallallahu alayhi wasallam. Radiyallahu anhu. Hapana.
Ah, jamaa wana akili gani hawa? Alafu asema wazushi wote walaaniwe, manake maswahaba walaaniwe, masalafi hao walaaniwe. Sikusudii masalafi hawa wa sasa, kwa sababu masalafi wa sasa hamna kitu, ni michongo tu.
Chongo tu.
Masalafi tunaokusudia ni masalafi kwa maana wale salaful umma ndio tunawakusudia, sio hawa.
Wahuni.
Hawa ni mipango tu fulani fulani ya kupiga hela basi, ndio ilokuwepo katika mazingira kama haya. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri, mambo yaweze kwenda vizuri.
Allahumma amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho tutaendelea na shubha namba 4 ambao ni ile kauli yao huwa wanasema almaulidu muhdathun, maulidi ni bid'a au imezushwa, wa kullu muhdathatin bid'a marduda, na kila kilichozushwa ni bid'a mbaya. Ndio kesho tutaendelea hapo ili tuendelee kuwakaanga vizuri, tujue kwa ufasaha maulidi tunayokusudia sisi ni nini, na ule uozo anaowapandikizia watu kuwa ndio watu wa maulidi wanafanya hivyo, tutauweka wazi insha Allah biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.